Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ilham Salim, nasoma shule sekondari kidato cha nne. Swala linalotukumba hapa ni swala la usafiri jamani. Tunapata changamoto sana wakati wa kwenda shule, tunachelewa, tunakosa masomo. Alafu pia wanatuonea si wanafunzi, maguta akija hapa nauli 1500 mpaka shule. Saa ingine tunashushwa Impala, tunaambiwa tutembee. Bado inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie, swala hili ni gumu sana kwetu. Tunateseka wanafunzi, sisi sio mizigo jamani, maguta yanatuumiza wanafunzi. Tunachelewa shule. Hapa tunatoka nje, tushuke kule hivi, umetoka mbali ufike hapa, upande guta mpaka wapi? Mpaka Impala. Na bado tunaenda mpaka mwisho. Ulipofika pale tena utembee mpaka ni mbali sana kule, wanafunzi tunateseka.
Nyamazeni basi.
Kama wengine tayari washarudi nyumbani, maana hamna usafiri, tunafukuzwa, hatupandi magari, wanatuambia tusubiri. Ukisema tunataka kupanda gari, jamani, wanasema.
Kwa majina ni Kaisa Abdalla, mtoto wa Suez Sekondari, kidato cha kwanza. Jambo linalotukumba ni usafiri, yaani mtu anatoka huko Uswahilini anatembea mpaka hapo hivi na bado atembee tena mpaka huko Sui, na kumba na anaweza kaumia, anaweza kachoka mwili, akafika hata nyumbani anapewa kazi zingine, anaweza akashindwa.
Mimi nilikuwa naenda idara ya maji, nimepita barabarani, nimekutana na wanafunzi wamejikusanya sehemu moja, nikawauliza nini, wakasema nauli. Nauli yenyewe wanaambiwa wapande bajaji kwa shilingi 1000 kwenda na kurudi, mtoto anatoka Mrombo mpaka shuleni inakuwa ni shilingi 4000. Nimeshindwa kuelewa, ndio maana nimekutana na viongozi hapa, nikasema niwaambie ukweli, kero watoto hapa wamejikusanya na wataharibika. Wanaharibika watoto, wamekusanyika wa kike na wa kiume. Wanaharibika watoto tangu saa 12 asubuhi wamejikusanya sehemu moja. Serikali tunaomba tusaidie, Mama Samia simamia watoto, tusaidie. Magari yamekuwa shida.
Amani ya wanafunzi kwanza, hiyo ndio kero yangu kubwa. Wanafunzi hawa, je, kesho taifa la kesho litatoka wapi? Rais wa kesho kama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Julius Nyerere hadi Mkapa, je, kizazi hiki kitatoka wapi? Madaktari tutawapata? Hebu angalia sasa hivi ni muda wa saa 3 inakwenda, wanafunzi bado ukiangalia hawajaenda kuchukua udaktari wa kesho, hawajaenda kuchukua urais wa kesho, hawajaenda kuchukua wafanyabiashara wa kesho. Je, kwa taifa hili tutapona? Kero yangu, maoni yangu mimi, ninachoomba Mheshimiwa Rais popote anapotizama taifa hili analoliongoza, tunaomba achukue maamuzi magumu. Kama kuna wanasiasa walioko nyuma ya pazia ndani ya jiji la Arusha, basi ijulikane nyuma hizi bajaji kuna nani? Nyuma hili pazia la bajaji kuna nini? IC imepangiwa na LATRA nauli ya mwanafunzi, imepangiwa nauli ya mtu mzima. Je, bajaji chombo hicho leo hii ndio waliosababisha hili tatizo. Walikuwa wanabeba kwa 500 500 kupambana na IC, leo hii wanarudi kwenye 1000 mpaka 1500. Je, tutapona?
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.